Mustafa. Tupo katika moja ya project zetu ambayo ipo hapa Madale na tupo katika project ya tikiti. Kama unavyoweza kuona, tikiti zetu zipo katika hatua ya kutambaa, hatua ya maua. Tunaenda kujifunza leo namna ambavyo tunaweza tukafanya matumizi sahihi ya mbolea katika kilimo hichi cha tikiti. Kama unavyojua, uhitaji wa mmea ni ule ule. Mmea unahitaji chakula, mmea unahitaji maji, lakini pia unahitaji kinga kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, lakini pamoja na wadudu. Tunaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukakuza mmea wetu katika hali nzuri ambayo itasababisha mmea uwe na afya bora kama inavyohitajika. Karibu sana, jiunge nasi Kilimosmartprojects. Tupo kwa ajili ya kukuonyesha namna ya kufanya kilimo biashara. Asante.
Kwangu mimi nikitoa zao la nyanya katika mazao ya horticulture, basi tikiti maji ndio zao pekee linaloongoza kwa kuwapatia wakulima wengi kipato. Kwanza ni kilimo rahisi, wala si sumbufu kama nyanya na mazao mengine. Pili, hukomaa kwa muda mfupi sana, yaani miezi 2 katika mazingira ya joto na miezi 3 hadi 4 katika mazingira ya baridi. Uhitaji wa mbolea. Kumbuka kuwa mbegu yoyote ile ina uwezo wa kuota bila kuwekewa mbolea, maana mbegu huwa na chakula cha kutosha kuwezesha mbegu kuchipukia, na mara baada ya kuchipukia ndiyo kuna uhitaji wa mbolea na vinilishe mbalimbali kulingana na uhitaji wa mmea. Mara baada ya mbegu kuota, mmea unahitaji kiinilishe aina ya phosphorus ili kusaidia ukuaji wa mizizi, na phosphorus inapatikana katika mbolea aina ya DAP, TSP, NPK, Minjingu phosphate na kadhalika. Mmea unapoanza kukua, maana ukuaji ni hatua ya pili katika hatua za ukuaji wa mmea. Nitrogen huhitajika sana ili kufanya mmea ukue kwa kasi na kustawi. Nitrogen hupatikana katika mbolea aina ya urea, DAP, NPK na kadhalika. Katika hatua ya tatu, mmea huanza kutoa maua na kuweka matunda. Mbolea inayohitajika katika uwekaji wa maua ni kiinilishe aina ya potassium ambayo hupatikana katika mbolea aina ya NPK, MOP, Multi-K na kadhalika. Katika hatua ya mwisho ya uwekaji au utengenezaji wa matunda bora, kiinilishe aina ya calcium na sulfur huhitajika. Vinilishe hivi hupatikana katika mbolea aina ya Keni, Nitrabo, SA, TSP na kadhalika. Ukifanya hivi utakuwa umekamilisha uhitaji wa chakula katika zao la tikiti maji. Usisahau kusubscribe chaneli yetu Kilimosmartprojects.